Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairi khalqillah Muhammad bin Abdillah salawatullahi wasalamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa mawalahu wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ikhwatul aiza. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, tunaendeleza tena maudhui zetu ndugu zangu wapendwa watazamaji, kama ilivyo ada ama ilivyo kawaida. Hadhihi alaya mudammiru likulli dhalim, aya hii ambayo nitakuelekeza ndugu yangu mpendwa mtazamaji inaangamiza kila aliyekudhulumu, kila aliyekudhulumu, aliyekudhulumu mali, aliyekudhulumu amekufanyia sihiri, aliyekudhulumu amekutupia jini, aliyekudhulumu kwa namna yoyote ile. Wa rabbul Kaaba, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ni Mola wa Al-Kaaba atamwangamiza huyo adui. Annaha muhalikatun, hiyo aya ndugu yangu mpendwa mtazamaji inaangamiza kweli. Usifanye masihara, ittaqillaha, muogope Allah jalla jalalu. Wala tafaalha illa limustahiki, na wala usifanye isipokuwa kwa yule anayestahiki kweli. Yani uwe na uhakika kwamba kuna mtu kweli amekufanyia dhulma, aidha dhulma ya amekupa maradhi ambayo ya kichawi, aidha amekutupia majini, aidha amekudhulumu mali, amekudhulumu kwa namna yoyote ile, basi uwe na uhakika huo. Na baada ya hapo sasa, ukitaka kufanya hii jambo hili, swali kwanza rakaa mbili sunnatil haja, elekea kwa Allah jalla jalalu muda wote ule, fanya rakaa mbili sunnatil haja. Baada ya hapo, salatu ala nabi mi'ata marra, mswalie Mtume, sema Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam mara 100, na istighfar mara 100, astaghfirullah wa atubu ilay mara 100. Na baada ya hapo taqra al-aya min surati Ibrahim, utaisoma sasa hiyo aya ambayo inapatikana ndani ya suratu Ibrahim aya nambari 15 inayosema baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim wastaftahu wa khaba kulla jabbarin anid. Wastaftahu wa khaba kulla jabbarin anid, utaisoma mara 313. Na baada ya kumaliza, thumma tad'u Allah, kisha utamuomba Allah jalla jalalu ayahlika adaaka, akuangamizie maadui zako wote ambao wamekufanyia uadui. Uwe ni uadui wa kichawi. Kuna watu wanateseka ndugu zangu leo hii wamefanyiwa sihiri kubwa kubwa. Kuna watu wanateseka leo wametumiwa majini. Kuna watu wanaugua miaka nenda rudi hawaponi. Kuna watu wamedhulumiwa mali zao, watu wamedhulumiwa aina mbalimbali ya dhulma. Sasa muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukihisi au unajua kwamba umedhulumiwa, nyanyua mikono kwa Allah. Baada ya hapa muombe ya Allah kwa lugha yoyote ile, tumia lugha yoyote unayojua wewe ambayo ni nyepesi kwako. Mwambie Mwenyezi Mungu akuangamizie maadui zako, iwe ndo mwisho wao. Basi wallahi utaona maajabu sana kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa baraka ya aya hii na utukufu wa Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Tuichukue hiyo ndugu zangu, tuifanyie kazi, lakini kumbuka usifanye isipokuwa kwa yule anayestahiki. Ni hatari sana unaweza ukafanya jambo ambalo kwa mtu ambaye si muhusika akapata matatizo makubwa sana. Wallahu alam, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.